Now, property worth millions of shillings was destroyed last night after a mysterious fire razed down business structures at the Jua Kali area near City Stadium in Nairobi. The fire, which started at around 6 p.m., is said to have been caused by an accident. The Jua Kali traders now want the county government to compensate them for the heavy losses they incurred. Some of the traders have called for more solid action to tame the perennial fires that have destroyed their businesses. The area is well known for mass production of home items such as wheelbarrows, kitchen appliances and farm implements.
Hii moto ilianza kitu saa 10:30 na cause yake ni hizi magari hupaka hapa kando. Gari ilipark sasa, after kuitwa kwenda kubeba watu haikuwa na makanga. Kurudi nyuma ikagonga hiyo pole ya stima, hizo waya zikarudi chini, kuachilia zika stretch ikadrop moto ya hiyo moto ya stima kwa majirani hapo, ilikuwa na oil ndio ikakosi hiyo moto.
Sasa vile moto ilikuja, sasa hatukuwa tunadhani itafika mahali niko. So tukasema okay, wacha tu tujipange pange kidogo kidogo, tuone kama wanazima moto mapema, tuone kama kazi itabaki. Lakini ile harakati ya kufikiria hii moto itakuja kuzima, kumbe moto ndio ilikuwa inapakaa zaidi.
Nilikuwa na deal na spare parts, stock, nilikuwa nimestock in lubricants, fuels, spray paints, hivyo na thinner. So ni vitu very explosive, hazinge survive kwa hiyo moto. Na moto ilianza hapa chini, ni gari ligonga pole ya stima and then the fire spread. Hapa hivi dealers ni mafuta mafuta, so hakuna kitu inge survive.
Now, the team that is spearheading the affordable housing from the Ministry of Lands and Housing toured Kasarani.